Sasa hivi tukifunga mabaya yamefungwa, tukifungulia yaliyo mema yamefunguliwa. Baba, tunakupenda kwa ajili ya wewe kuja juu ya nchi, maana usingekuja juu ya nchi hatukuwa na la kufanya kabisa, tulikuwa tumeisha. Jina lako libarikiwe Baba, kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Tunayo furaha, tunayo furaha Baba, ninakupenda kwa ajili ya haya yote ambayo umenitendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Ninakushangilia maana umeonekana kwa namna moja na yako. Ngoja niwaambie kitu. Jana kuna neno niliwaambia nikasema, nikisema mpige mnapiga kweli, lakini ngoja niwaambie, hata kama mnapiga kwa kuwa ulikuwa huna ufunguo, kilikuwa hakipigiki. Niliwaambia. Sasa mimi naomba hapa nisikie sauti ya kushukuru kubwa zaidi, kwa sababu kama kuna kitu cha ajabu kizuri Mungu amekupa, sasa ni kukupatia nini? Ufunguo. Na halafu sasa ana password ambayo inasababisha usiibiwe nini? Huu ufunguo. Huu unyang'anyi hapa. Unyang'anyi. Kwa sababu kati ya vitu vilivyomleta ili yale aliyoyatamka kwenye kitabu chake kwa mtakatifu sasa yatimie. Maana hapa alikuwa amesema ukifunga mambo mabaya yanafanyaje? Yanafungika. Lakini tulikuwa tunafunga tunaona hayo yanakujia, kwa sababu ufunguo wanao. Sasa amekuja mwenyewe ambaye aliumba kila mmoja. Kwani mchawi ana pumzi yake mwenyewe? Si ya Mungu mwenyewe? Ndio maana amekuja mwenyewe sasa wanyang'anye huko. Kwa hiyo unachotakiwa kushukuru hapa ni kwamba kufungua mlango umepewa mtakatifu baada ya Mungu Baba kuja juu ya nchi kuwanyang'anya waovu waliokuwa nao, wanyang'anya waovu waliokuwa nao. Ah, jamani, kweli ukimkataa Mungu Baba basi wewe sijui unataka nini, kwa sababu haya anayokutendea nani angemtendea? Hmm? Hakuna kweli. Kwa hiyo hata wanaomkataa umeshajua kwa nini. Kwa hiyo naomba upaze sauti nyingine kubwa kabisa, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipatia nini? Ufunguo wa mlango. Hmm? Funguo wa nini jamani? Wa mlango ndio. Maana kama ungepewa mlango ambao hauna ufunguo, unajisikiaje hapo? Hmm? Si bado wangeingia? Una furaha sasa? Kubwa kubwa kabisa. Haya, hebu naomba nisikie tena sauti yako. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuhimidi na kusujudia. Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tuna furaha mno, maana hujatupa mlango tu, lakini na ufunguo pia umetupa. Jina lako libarikiwe kwa kuwa Baba, mabaya hayataingia tena. Jina lako libarikiwe kwa kuwa ni mwema, unastahili kuabudiwa. Asante Baba, tuna furaha kubwa mno kwa kuwa tukifunga mabaya ni kweli hayataonekana Pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule. Kwa hiyo ni mstari wa 6 kwa habari ya kazi. Wakorintho wa kwanza 12:6, kazi. Mungu Baba peke yake. Sasa kama mnakumbuka, mwaka wa 4 niliweka agano inaitwa Four Shebati Four. Nalikumbuka? Ilikuwa linasema hivi kwamba ukiona magonjwa sugu kama ya kisukari, yale magonjwa yote ambayo wanasema hayana dawa, waligeuza kazi za Mungu wakatengenezea virusi ambavyo havitibiki. Walichukua kazi za waliotumwa baada ya kuwa wamechenjari, wakazigeuza kinyume na Mungu na watakatifu, wakazitumia kuwapiga watakatifu. Tukatengeneza agano, na lilipokuwa linasimama hili agano, kweli wengi walipona. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Naomba unisikilize kwa upendo mkubwa kabisa, kulingana na hapa tulipofika, sawa? Kwamba Mungu alipotaka atokee kanisa alitokea nani? Mwanamke. Na alipotoka itokee sifa akatokea nani? Nyoka. Haya tunayaona katika Ufunuo 12:1, mwanamke badala ya nani? Kanisa. Badala ya kanisa. Alafu Ufunuo 12:3 mpaka 4, nyoka badala ya nani? Ya sifa, badala ya sifa. Kwa hiyo hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kazi zote kuanzia wazo la kwanza, Hapo ni wazo la ngapi hilo? Wazo la ngapi? La kwanza. Hapa ni wazo la ngapi? La pili. Kwa hiyo basi kazi zote kuanzia wazo la kwanza na wazo la pili ziligeuka kuwa mpambano na Mungu na mchuano na nani? Na Mungu. Unisikilize kwa upendo mkubwa. Yaani kuanzia anawaza mara ya kwanza, kazi zilizoanzia pale ziligeuka kupambana na nani? Na yeye mwenyewe. Na hiyo dunia wanajua, na waliitumia vizuri sana kupambana na watakatifu. Na watakatifu walikuwa hawajui kwa nini mambo yao hayaendi. Ni kwa sababu kazi zote za Mungu kuanzia wazo la kwanza mpaka kwa wakili wa Mungu ziligeuzwa na waovu, zikawa zinafanyaje? Zinapambana na mtakatifu. Haya, mti wa ujuzi wa mema na mabaya uko wapi? Jamani, hamsomaji vitabu nyinyi? Eh? Mwanzo 2:8 mpaka ngapi? 10. Sio katikati ya bustani? Eh? Sio katikati ya bustani?
Katikati ya bustani.
Tena wakati huo hata dhambi haija erupt, yani bado haijasambaa, bado iko dormant wazungu wanasema, lakini tayari mti wa ujuzi wa mema na mabaya uko katikati ya nini? Ya bustani, pamoja na nani? Na Adamu. Kwa ikimaanisha kwamba mambo mabaya yalikuwa yanachungulia hapo hapo kwenye moyo wako. Wakati Mungu anaongea na wewe, yanafanyaje? Yanasikia. Mnanisikiliza vizuri kwa upendo? Mimi nataka ukishukuru leo, ushukuru kwa ufahamu kabisa wa kumkumbatia Mungu na kusema nakupenda, maana umenitoa mahali pagumu, bila wewe nilikuwa siwezi. Umenisikia nilichoongea? Ngoja nikupeleke tena sehemu nyingine, maana nataka kwa item hii ukishukuru, shukuru kwa nguvu zako zote. Angalia katika Ezekiel 28:1 mpaka 4, Mungu anavyotamka ili nikuonyeshe anamaanisha nini. Katika Ezekiel 28:1 mpaka 4, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro. Huyu anayeambiwa mwanadamu ni Ezekiel ambaye ni nabii, nabii aliyeandika vitu vikubwa Kabla hata ya mbingu mpya au kabla ya Mungu kuumba mbingu na nchi. Maana aliyeandika vitu vilivyofanyika kabla ya mbingu na nchi ni nani? Ni Ezekiel. Anaambiwa wewe ni nani? Mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo wake kuna nafsi ya si kila aliyezaliwa na Adamu. Huko kwenye moyo kuna mbegu ya nani? Ya shetani. Sijana umejifunza ukaelewa? Ndio maana Mungu anamwambia nani? Mwanadamu. Ingawaje ni nabii. Unaelewa hapo? Maana kwa sababu mbegu ya shetani ilikuwa kwenye kilindi katikati, kama vile ambavyo mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa katikati ya bustani ya nini? Nataka muone umuhimu wa Mungu Baba kuja, kwa sababu haya mambo bila yeye yalikuwa hayawezekani. Unanisikia vizuri? Mwanadamu, mwambie mkuu wa timu ambaye ni nani? Ni shetani. Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka na umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu. Anamwambia u mwanadamu kwa kuwa amechukua nafsi hai ya nani? Ya Adamu, akapanda kule juu. Kwa hiyo Mungu anamwekea full stop mapema kwamba pamoja na kwamba umechukua nafsi hai iliyotokana na pumzi yangu hai, lakini I'm just telling you, you are still a human being. Uelewe kabisa na kuwekea mpaka, maana wewe unasema ni Mungu kwa kuwa umechukua nafsi hai ya nani? Ya Adamu. Wewe ni mwanadamu bwana. Na alikuwa analinga kwa kuwa yuko kwenye kilindi cha nini? Cha moyo. Angalia, ngoja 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 hapo hapo, Ezekiel 37. Ezekiel 37. Angalia Mungu anavyomuaddress Ezekiel, pamoja na kwamba anamheshimu, ni nabii ambaye ameamua kumfunulia vitu vikubwa. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Umesikia? Ni Ezekiel anaongea. Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mungu anamuonyesha katika roho. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu. Hamwambia hata nabii wangu. Mungu anamwambia Ezekiel nani? Mwanadamu. Ila sija akajivuna, kwa sababu kwenye moyo, kwenye kilindi kuna mbegu ya nani? Ya shetani. Sasa huyu Mungu kweli aliyetuondolea hiyo, tumpende tusimpende jamani? Mimi nakuuliza hivyo makusudi ili ukishukuru asubuhi ya leo ushukuru. Sasa nije kwenye point. Hapo nilikuwa natengeneza msingi wa point. Hiyo mbegu ya shetani ndio iliyosababisha duniani kote Mungu Baba asionekane, bali aonekane nani? Shetani. Maana uso wa nchi wote walijaa kina nani? Wanadamu ambao wana mbegu ya nani? Ya shetani. Ndio maana walikuwa hawataki Mungu Baba aonekane kwa sura yako, ili asije akawa kila mahali. Aliyekuwa kila mahali ni nani? Kwa sura ya nani? Ya wanadamu. Sasa hivi kuna uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Anayetakiwa aonekane kila mahali nani? Mungu Baba. Ndio maana hawataki aonekane kila mahali. Sasa wanataka hawataki, imeshatokea. Mlango wa mabaya umeondoka. Narudi kwenye point ili ushukuru vizuri. Kazi zote za Mungu ndani ya wale aliokuwa na watuma zilikuwa zinageuzwa kuwa virusi. Umesikia hiyo? Kazi zote za nani? Za Mungu walizigeuza kwa nini? Virusi, ili kirusi hicho kikikuingia kisipone. Hata wakitafuta dawa ilikuwa haiwezekani, ila Mungu ameamua kuondoa hiyo mbegu ya shetani